Tu ni Mungu wa mambo makubwa, anaweza pasua miamba kwa yai laini, yaani vinyonge kuvishinda vijiitavyo vyenye nguvu. Hapa duniani tumezungukwa na mambo mengi, mema kwa mabaya, naamu watu wengi pia, wazuri kwa wabaya, wote wametawaliwa na Mungu na wengine ni shetani, na tupo nao. Lakini sisi tunaye Mungu anaishi upande wetu, ambaye kwa yeye tumepata jina la wana. Tuna nguvu kama Baba. That means we are the winner. What shall I fear? Yaani jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Mungu alimhoji Sara alionekana kupungukiwa imani baada ya kujihisi kupoteza haki yake ya kupata mwana. Today the same question come to you, wewe uliyefadhaika na kudhoofishwa na hofu, uliyekata tamaa japo tunakuona ibadani, uliyepoteza imani na msimamo wako wa kwanza eti kwa sababu ya kusubiri kwa muda mrefu haki yako ya uzaliwa kifalme. Naam, wewe uliyonyong'onyea kwa sababu ya umaskini. Supplementary kali ulizozipata au kukataliwa na watu uliodhani watatetea wadhifa wako. It's God ambaye hapo mwanzo aliumba dunia na kila kitu kilichomo, lakini haikutosha, maana vyote aliviumba kwa neno tu. Aliamua kumwomba mtawala, kiongozi na mmiliki wa vyote alivyoviumba, na huyo mtu ni wewe, ni mimi, yani ni sisi. Let us stand up on our position. Anazo sifa nyingi na mambo makubwa ya kuogofya tangu kuiumba dunia, kisha mwanadamu, kumpiga Farao mapigo 10, hata kumpa Sara mwana uzeeni, na kubwa kuliko ni kuzaliwa kwa mtakatifu mwana asiye na baba duniani, Kristo Yesu, ambaye kwa yeye tumepata ukombozi. Jesus' mission was to restore everything taken away from you by devil, yaani kunyang'anya funguo za utajiri, mafanikio, furaha, ukuu, utukufu, ujasiri, huduma, umaarufu na kufahuru. Kwa hiyo huna cha kuhofia. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umlisi wa Mungu. Na kwa habari za wakati uliopita, hamkumjua Mungu vyema, na ndiyo maana waliwatumikia makafiri ambao kwa asili ni miungu yasiyo na uhai. Lakini sasa tangu mliponijua, ninyi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu, asema Bwana. Hakika wewe ni mtu wa kuogopwa, tena wa kuogofya. Tena nasisitiza, teka mpaka kilindini mwanangu, kashushe nyavu zako. Today tunavamia waliposhikwa samaki na ng'ombe wako maziwa, maana hivyo vinakustahili wewe, ila nataka uniamini mimi tu, nitarejesha vyote vilivyokatia tamaa. Please believe me. Huenda anapenda kuona uking'ang'ania nyavu mpaka samaki wote wa bahari wanase. Anataka ujikubali, ujinenee mema na makuu, tena kwa ujasiri. Just say, mimi ni shujaa, mwana mfalme, I'm a chosen one, I'm an unstoppable person. Sijilinganishi, maana mimi ni tajiri, mshindi na mtawala bora vyote vya dunia. Sitawaliwi, ile ninatawala. Ongeza imani yako, achia moyo wako, kisha umuite kwa neno la imani. Baba, mwanao niko hapa. Please hear me, I want this, I want this, I want this as a son. Let me tell you, hakuna mwana wa kifalme maskini. Prince au princess hawezi kuwa mtu wa kawaida, si dhaifu, si mnyonge, si mtu wa kukosa furaha, na hawezi kunyimwa chochote anataka. Always yeye ni mmiliki mwenye ukuu, hana tabia ya woga, maana babaye ndio mmiliki. The son always analinga, anajigamba, anajikubali, hata kama wakati huo hana, bado atasema nitaomba kwa baba atanipa. Iambie nafsi yako, maisha yangu ya leo ni matokeo yaliyonitangulia, maana wao walikula viapo wakaweka maagano kuwa wao na uzao wao watatumikia mizimu na mahoka. Sasa basi, leo tunaanza historia mpya. Kwanza mimi sio uzao wao, kwa hiyo mikosi na laana zao hazinihusu. I'm a newborn. Yaliyopita ni kama magodoro niliyolalia wakati nikiwa nikiwete, ila sisi nimerejeshiwa miguu. Leo sijitwiki, ila ninayatia moto kabisa. Kama uliotamka wewe, tamka upya na uweke kiapo kipya na kwa agano jipya, a pledge lenye nguvu ya upepo wa kisulisuli kufuta viapo vyao vya kishetani. It's like this. Oh, mimi ni mlisi wa kifalme, baba yangu ni Mungu, nimejisajili kwenye ukoo wa watakatifu. Naweka kiapo kumtumikia Mungu daima, mimi na uzao wangu. Na kwa habari za ule ukoo wa mwanzo hauna nguvu kwangu, maana muda wake umeisha. Tena kwa mamlaka yake yamekongoloka na kupoteza nguvu tangu pale nilipokuwa mwana. Come on, mimi sio wa kwao. Leo natamkia dunia na shetani apate taarifa yako mpya. Kataa kuitwa mtumwa katika ufalme wa baba yako mwenyewe. Tena jitambulishe upya kuwa rafiki wa Mungu, maana hata God himself anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa jua litendalo bwana wake, bali ninyi nimewaita rafiki zangu, nami nitaweka mwende mkazae matunda, moja 30, moja 60, moja 100, hata maelfu. Kwa nini ulielia ya kupasa kujidharau? La hasha, ni wakati wa kufuta machozi ya uoga na kutoa machozi ya ushindi yenye hasira kwa shetani. Tena sio muda wa kusema kwa nini mimi, ni muda wa kusema yani Pasa kuwa mimi nuru ya dunia, ya kupasa uangaze, yatarejesha vilivyoliwa na palale, nzige na madumadu. Inuka ung'ang'anie nyavu zako, umnyang'anye shetani kila unachohisi ni chako, maana kama ni gharama Yesu alishalipa msalabani. Leo tunavichukua kwa imani, tunajimilikisha tena kwa hasira zaidi, tunamchakaza, tunamvamia kwenye maskani yake kwa mabovu na mishale, alafu tunamgaragaza, maana hastahili hata kugusa gidamu ya viatu vyetu, hana haki. Wewe ni kisiki cha mpingo, mateke yako yana nguvu kuliko farasi. Zeni kwa msaada wa Mungu, jirejeshe nguvu ya maombi, jirejeshe msimamo uliopoteza, jirejeshe huduma iliyobaki kama historia kwako. Eti zamani nilikuwa hivi, mara nilifanya vile, kwa nini isiwe sasa? Rejesha utakatifu, maana Baba yetu ni mtakatifu. Rejesha ufaulu, ni wakati wa kusema wewe ni kichwa sio mkia. Rejesha ukuu, rejesha heshima, rejesha thamani yako, rejesha jina lako jema, rejesha kibali, rejesha utajiri, rejesha afya, rejesha utawala, rejesha mamlaka, rejesha imani yako kwa Bwana, maana kwa msaada wa Bwana utavirejesha na vitarejea. Tamka ili Bwana apigane vita yako, hakika anaenda kukusaidia. From today we never be the same. You are the greatest warrior watangaze, I'm a son. Your enemies watatangaza habari zako njema. Amini, uyatangaze majira yako mapya ya ukombozi siku ya leo. So my brethren, today is the night